Gilly Bonny Online TV.
Eneo la utalii tumejadili kwa upana zaidi, na nimemwomba Mheshimiwa Balozi ya kwamba katika mkoa wetu tunazo fursa nyingi, na ujumbe huu si tu kwa balozi wa Urusi nchini Tanzania, lakini kwa nchi zote na wawekezaji wote duniani. Kupitia balozi wetu nimemwomba ya kwamba tunahitaji uwekezaji wa hoteli, tunahitaji uwekezaji wa kumbi za mikutano, lakini pia tunahitaji uwekezaji katika maeneo ya kilimo, na yeye ameonyesha utayari na kuonyesha wako wafanyabiashara wa Urusi nchini kwetu Tanzania, hususan Arusha, na hata akitoka hapa atakuwa na kikao nao leo kuangalia namna gani wanaweza wakaongeza mashirikiano na kutuletea watalii wengi zaidi wakiwemo na wawekezaji. Lakini eneo la pili ambalo tumeliongelea ni eneo la elimu, na ameonyesha jinsi gani Urusi na Tanzania zinavyoendelea kushirikiana, na tumepata upendeleo katika mkoa wetu wa Arusha ya kupata nafasi za vijana wa mkoa wa Arusha 90 wanaoweza kupata nafasi ya kwenda nchini Urusi kuendeleza masomo yao. Na mwezi huu kutakuwa na mkutano wa vyuo zaidi ya 10 vinavyotoka Urusi vitakavyokuwepo katika ubalozi Dar es Salaam kujadili fursa hizo, na vijana nimemwomba atupe sifa ili tuwatangazie wananchi wa mkoa wa Arusha, vijana wenye hizo sifa wapate nafasi ya kwenda kusoma na kuongeza elimu yao nchini Urusi, ikiwa ni sehemu ya kuunga jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan za kumsomesha kijana kuanzia shule ya msingi mpaka form 6 na hatimaye kumpa mkopo chuo kikuu. Kwa hiyo nikaonyesha namna gani ambavyo itakuwa ni moja ya ndoto ya rais wetu. Lakini jambo la tatu tumejadili, wanao kampuni kubwa nchini kwao na lilifanya kazi kubwa ya maandalizi ya michuano iliyofanyika ya kombe la dunia nchini Urusi mwaka 2018, na kampuni hilo liko tayari kuja Arusha kushirikiana na kampuni ya ujenzi wa uwanja wa mpira hasa katika upande wa vyuma ili kuona namna gani wanaweza wakaleta mchango wao, na sisi tumwambia tuko tayari kushirikiana nao na watakapokuja tutawapokea, na nimemwambia kwamba rais ameshatoa fedha kwa ajili ya kiwanja kikubwa, lakini tunaenda kujenga viwanja vingine vinne. Kwa watakapokuja tutaonyesha vile viwanja, alafu tuone msaada na mchango wanaotoa kuhakikisha tunatimiza hiyo ndoto ya rais wetu, lakini pia ndoto ya wananchi wa Tanzania na hususan wakazi wa jiji la Arusha. Lakini jambo jingine tuliongea la tano ni swala la kahawa. Ameonyesha kwamba wako wafanyabiashara wa Urusi walio na shauku ya kufanya biashara na Watanzania hususan kwenye zao la kahawa, na sisi tumefurahi ya kwamba tutakuwa tayari kuandaa wakulima wa kahawa tulionao katika mkoa wetu wa Arusha waweze kukutana na wafanyabiashara wa kahawa kutoka nchini Urusi ili kwa pamoja tutengeneze fursa za wananchi wetu kupata biashara na kukuza uchumi wao katika sekta hii ya kilimo hususan kwenye upande wa kahawa.
Мы в России приветствуем курс открытой экономической дипломатии, который проводит президент Танзании, ее превосходительство госпожа Самия Suluhu Hassan, и готовы в экономической области прежде всего развивать имеющиеся и запускать новые проекты.
Nchini Urusi tunaunga mkono siasa wazi ya kiuchumi ya Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa tupo tayari kutumia nafasi zilizopo za kiuchumi na tupo tayari kufungua miradi mingine ya kiuchumi katika ushirikiano wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.